Shukuru Mwenyezi Mungu.
Uko fresh?
Fresh sana.
Mbona jezi una wewe?
Jezi tunazo na tunazo zaidi ya pea tatu, zaidi ya pea nne. Lakini kwamba
Au leo umeogopa kuvaa ukajua atatokea yale yale ya juzi?
hamna, nimekosa jezi lakini nina hii hapa, ina chupa yangu moja hii ya Vunja Bei. Yaani bado ni brand hii, chupa ina thamani kuliko jezi mzee. Yeah, kwa hiyo hii chupa naona kama sikosei sio 35 25 ukienda.
Thamani shilingi ngapi hiyo? Sasa hujui vipi? Au umechukua tu?
Nenda hapa duka la Vunja Bei, vyote unavikuta hivi.
Wewe umeitoa wapi hiyo?
Utavikuta. Nimechukua Vunja Bei. Yeah.
Lakini hujui shilingi ngapi?
Ni 25,000. Yeah.
Leo umeweza kushinda goli 3-0 dhidi ya Geita Gold. Kwanza unazungumziaje mchezo wa leo?
Ndio. Mimi nasema kwamba ushindi ulikuwa ni mzuri, kwamba tumepata goli tatu ni ushindi mkubwa, lakini pia tumecheza mpira mkubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mwana Simba leo ametoka kwa kiasi fulani amefurahi kutokana na ushindi tulioupata. Kutokana na game iliyopita tumepoteza dhidi ya Mtani, lakini leo kwamba sisi hatujakata tamaa, tumekuja kuisupport timu yetu na mshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa goli tatu. Sisi tunasema kwamba huu ni mpira na alopita si ndwele, tugange ajayo, na ligi leo ndio imeanza kwa upande wetu, lakini naamini bado tuna asilimia 99.99 ya kuchukua ubingwa wa NBC Premier League.
Msimu uliopita hamkuweza kukaa kileleni japo hata kwa sekunde.
Yeah.
Lakini leo mmeweza kukaa kileleni msimu huu kwa kufunga magoli 3 dhidi ya Geita Gold.
Yeah. Yes.
Mechi ya kwanza tu mpo kileleni. Unajisikiaje kwanza?
Ni dalili nzuri. Yaani kwamba ni dalili nzuri na tunajipanga kwamba tusishushwe, tunajipanga kwamba kuendeleza kubaki kileleni na imani kwamba tuna timu nzuri ya kuweza kuchukua kombe na timu nzuri sana ya kushindana kwenye mashindano ya NBC, kwenye mashindano ya FA na kwenye mashindano ya kimataifa ambayo tunakwenda kushiriki. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba kwamba wasikate tamaa, wasife moyo, tuje kwa Mkapa. Nadhani Jumamosi kama sikosei tunacheza na Kagera Sugar. Waje uwanjani kifua mbele wakiamini kwamba tunakuja kupata ushindi mnono zaidi ya ushindi tuliopata leo. Tuna timu nzuri, tuna kikosi kizuri, tuna benchi la ufundi nzuri. Tunakwenda kuchukua kombe la NBC na kwenda kufanya vizuri kimataifa. Hakuna wa kutuzuia.
Kipindi cha kwanza tumeona Augustine Okraah aliingia, Jonas Gerard Mkude alitoka.
Yes.
Je, unahisi kiwango cha Jonas Gerard Mkude miaka zaidi ya 10 katika kikosi cha Simba ndio inaelekea kutamatika?
Ni mwalimu kwamba aliona sehemu gani kumepwaya, nini afanye ili apate matokeo. Kweli kuona kuingia kwa Okraah hata dakika 10 hazijapita akapata goli. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda aliyetoka hakuwa mzuri. Ni game plan ya mwalimu kwamba ameona sehemu gani nimefeli, sehemu gani nirekebishe, nini nifanye nipate matokeo. Napenda kumpa big up mwalimu wangu kwamba kwa leo game ya leo kafanya vizuri, tumepata ushindi mzuri, kafanya sababu nzuri. Kwa game iliyopita sipendi kuizungumzia, maana tunasema aliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yes.
Mashabiki wa Simba wanatamani siku moja kumuona mzungu akifunga. Wewe unawaambia nini?
Ni swala la mwalimu kumwamini. Sisi kama wana Simba tuna imani na mzungu, tuna imani na Dejan, hatujamuona uwanjani, tuna profile yake ambayo tumeiona, tuna klipu zake ambazo tumeziona. Ni mchezaji ambaye hakuja Simba kwa bahati mbaya, hakuja Simba kwa kuungaunga, ni mchezaji ambaye ana profile ya kumruhusu kucheza Simba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni swala siku ambalo mwalimu atasema kwamba siku ambayo mwalimu atasema leo Dejan aanze, mimi naamini anaweza akapiga hat-trick. Ni fundi, anajua na uwezo mkubwa. Kwa hiyo ni maneno tu ya wasiompendea mazuri, wasioipendea mazuri Simba ya kumkatisha tamaa Dejan, lakini niamini kwamba Dejan ni mchezaji mzuri ambaye kafanya vizuri kwenye ligi nzuri zaidi ya ligi yetu. Kwa hiyo siamini kwamba anaweza akafeli kwenye ligi ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye amekuja kwenye ligi ya Tanzania, nadhani atafanya makubwa sana. Ni mzungu ambaye anatakiwa tumpe motisha, tumpe morali, tumwamini. Kuna siku atatufurahisha sana.
Kanuti mechi iliyopita amepewa kadi ya njano, lakini na leo kachukua tena kadi ya njano.
Yes. Yeah.
Kiwango chake unakionaje?
Kanuti ni mchezaji mzuri, ni namba ngumu. Ili mshambuliaji wa timu pinzani akafanya vizuri kwenye timu yetu, lazima apite kwa Kanuti. Ili upite kwa Kanuti lazima upurukushane naye. Kwa wakati wa kupurukushana kuna hali ambayo ya kukoseana na kufanyana vizuri. Kwa hiyo inapotokea kwamba refari ameona kwamba Kanuti amekosea, kumpa yellow card ni sehemu ya kwamba ya kumuonya, lakini naamini kwamba kwa mchezaji namba 6 au namba 8 uweze kuzuia swala la kupewa kadi. Lakini Kanuti ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kukata mashambulizi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Kanuti ni mchezaji mzuri na ndio maana mwalimu anamwamini. Swala la kadi kwetu sio tatizo.
Asante sana Big Osman.
Nashukuru sana.